Khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anastahili kushukuriwa kwa neema zote ambazo kwamba ametupatia, na hatuwezi kufika katika upeo wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yeye mwenyewe alivyojisifu, la thana alayka anta kama athnaita ala nafsika. Hamna ambao kwamba anaweza kumsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi mwenyewe alivyojisifu ndani ya kitabu chake na ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala mojawapo ni neema hii ambayo tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni mwezi wa mavuno, mwezi wa thawabu, mwezi wa kila kitu ambacho kwamba unachofanya kati ya cha kheri unapata thawabu maradufu. Ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha ndani yake Qur'an, huda linnas wa bayinati min alhuda wal furqan, ambao ni mwongozo kwa wanadamu na upambanufu baina ya haki na batil. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekishusha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Masikitiko tulionayo ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani umetuaga, ma bakia illa qalil, haikubakia siku isipokuwa ni siku chache sana, mwezi wa Ramadhani unaisha. Mimi na wewe ndugu wafungaji, tumefanya bidii gani, juhudi gani ambayo kwamba itakuwa ni fahari baina ya mimi na wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, zile fadhila ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, je, tumezikimbilia kiasi gani? Wasari'u ila maghfirati min Allah, wasari'u, tufanyiane haraka kuendea fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimo ndani ya mwezi huu. Kumi la kwanza tuliaga, kumi la katikati tumemaliza, tumo ndani ya kumi la mwisho tena katika hali ya kumalizia. E ndugu mfungaji, e ndugu Muislamu, elewa kwamba fadhila hizi usiache zikaenda patupu bila kunufaika. Kama si kwamba zimepita haukunufaika ama hukufanya bidii. Ndugu Muislamu, ndugu mfungaji, tufanye bidii hima kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa anaingia katika ashru lawakhir min Ramadhan, kumi la mwisho la Ramadhan ambapo tumo ndani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikaza kibwebwe, yani anajikaza kabisa katika ibada, anajipinda, anapinda katika ibada na anaamusha wakeze kwa ajili ya kuhuisha usiku kwa ajili ya ibada, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama fi lailatil qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ambayo atakayesimama kisimamo cha usiku kwa imani, kwa kutarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakaraza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutarajia jani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa garanti kwamba atamfutia madhambi yake yaliyotangulia kabla ya kuingia ndani ya Ramadhani, na mbele atamfutia madhambi yake. Neema gani kubwa kuzidi hiyo? Kusimama ndani ya usiku, swala ya tarawih na swala ya kiamu layl ndani ya usiku, usiku wa manane, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wale ambao kwamba wanaosimama, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anamuita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil, ewe ambao kwamba uliojifunika Mtume sallallahu alaihi wasallam, qumil layla illa qalila, simama usiku angaa muda mchache.
Simama usiku angaa muda mchache, kumi laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au punguze kidogo. Warattilil qur'ana tartila, na usome Qur'ani jinsi ipasavyo kusoma katika kuchunga ahkamu tajwid. Ndugu Waislamu, ukiwa huu ni mwezi wa Ramadhani na Qur'ani ilishuka ndani ya Ramadhani na tumo ndani ya mwisho wa Ramadhani, ndugu Waislamu, kusimama usiku ni aula. Kusimama usiku kwa ajili ya ibada ni jambo la aula zaidi, haswa katika ashri al-awakhir min Ramadhani. Tukitafuta nini? Tukitafuta usiku wa cheo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruh, mpaka mwisho wa sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeshusha Qur'ani hii ndani ya usiku wa cheo, na si masiku mengine, ni siku hizi ambazo kwamba tuko ndani, siku hizi ambazo kwamba tuko ndani, siku za lala salama. Haujui, sijui kama tutaipata Ramadhani ya mwakani. Hii ni fursa tuna adhimu ambayo kwamba lazima tuitumie katika kisimamo cha usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfikun, wale ambao wanatoa mbavu zao kwa malazi yao wakikumbuka adhabu ya Allah, wakikumbuka moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaambia ya nafsi, ewe nafsi, unapenda usingizi mno, enuka umsujudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, uhofia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja hao, wanasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wale ambao kwamba wanainua mbavu zao kwa malazi yao wakawa wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa na tamaa ya kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu anaamka usiku saa 8, wakati huo usingizi unakuwa mtamu mno, anatupa blanketi yake, anatoa, anaweka godoro lake kando, anaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaona fadhila hizi nisisipoteze, anatoka huko atokako mpaka kukaa hapa, aswali nyuma imam juzu mzima. Anatarajia nini? Anatarajia janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatarajia kwamba thawabu hizi ambazo kwamba zimo ndani ya mwezi huu nisikose. Ndugu mfungaji, hizi ni fursa ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia faltamisuha fi ashri al-awakhir min Ramadhan, tafuteni usiku wa cheo ndani ya siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhan ambazo tumo ndani. Ndio malengo haswa ambao Waislamu kote duniani wanajipinda katika ibada ili wanauangalia usiku huo na kutafuta kheri yake ambayo kwamba iko ndani yake. Kwa hivyo, kana idha dakhala ashl ahya laila wa aikadha ahlahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumi la mwisho lilipokuwa linaingia, anahuisha kwa ajili ya kusoma Qur'an na anahuisha familia zake. Anaambia mke wake, familia yake, family members wote, enukeni tumsujudie Allah. Ahya ahlahu, anaamsha mke wake, familia yake kwa ajili ya Allah. Tunaona hapa msikitini watoto wadogo, mzazi anakuja nao wanatetemeka kwa ajili ya baridi, lakini mzazi anawatoa akikumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ameitikia mwito wa Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, qu anfusakum, okoweni roho zenu, okoweni nafsi zenu na watu wenu, familia yako, minan nar, ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuni zake ni nini? Wakuduha, kuni zake ni watu na mawe. Kuni zake watu na mawe zimeandaliwa makafiri. Ndugu Muislamu, aya kama hizi ukisikia zinasomwa, huu usingizi unakutoka, usingizi unakutoka na unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukitarajia thawabu za Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wahiya lailatun adhima, na siku hizi ni siku ambayo kwamba ni siku kubwa, ndio kilele, ndio top cream ya Ramadhan. Siku hizi ambayo kwamba tuko ndani ndio kilele. Yoyote ambayo kwamba atakayekosa khair ambayo kwamba ziko ndani ya 10 days hizi, atakuwa amekosa khair kubwa na atakuwa amehasirika, atakuwa amepungukiwa kheri ambayo kwamba thawabu zake ni adhimun jidda, thawabu zake ni nyingi sana. Ndugu Islamu, ndugu Muislamu, kwamba hujawahi kufuturisha mwenzako, nini wangoja? Muislamu, kwamba hujawahi kutoa sadaka tangu Ramadhani mpaka leo, nini wasubiri? Muislamu, kwamba hujasimama hata kiamu lail, kisimamo cha usiku, hujaswali tarawih, umepata hasara gani? Ndugu Muislamu, kimbilia kheri hizi, mavuno ndio haya, thawabu ndio hizi ambao kwamba utajidu inda Allah, utazikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utazipata siku ambayo kwamba yaumu la yanfa'u malun, siku ambayo kwamba kutafaa mtu mali wala banun wala watoto, illa man ata Allah bikalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako umesalimika kutokamana na madhambi na makosa. Ndugu Muislamu, Ashr al-awakhir, siku 10 hizi zimebeba mambo matatu makuu. Ndani ya siku hizi tunatafuta usiku wa Lailatul Qadr. Ndani ya siku hizi tuna zakatul fitri. Ndani ya siku hizi tatu kuna Eid al-Fitr al-Mubarak. Yote yamekuja katika mwisho. Ndugu Muislamu, zakatul fitri iko mbele yetu. Ramadhan ndio hii inaisha. Fadhila kubwa ambayo kwamba Muislamu anafaa zingatie na ajue kwamba hakuna daru ambayo kwamba atakuja kufaulu isipokuwa ile ambayo kwamba alijenga. La daru almar'u yaskunu ba'da almaut illa allati qabla almaut baniha fa in bana bi khairi fataba maskanaha. Hamna nyumba ambayo mja atakuja kuishi baada ya kutoka dunia hii isipokuwa ile nyumba ambayo kwamba alijenga. Huu ni wakati wa kujenga akhera yako. Huu ni wakati wa kujenga jana yako. Huu ni wakati wa kujenga mustakbali wangu na wako. Ndugu Muislamu, lazima tujue kwamba safari ya akhera ni safari nzito. Kama anavyosema anatuambia, almautu yati baghtatan walqabr sunduqul amal. Mauti humpata mtu ghafla, mauti haipeani taarifa, mauti haimletee mtu barua, lakini yati baghtatan, inakuja bila we kutarajia. Je, ikiwa mauti yanaweza kumjia mtu bila kutarajia, ndugu Muislamu, Ramadhani isiishe bila kujirekebisha. Ramadhani ni semina, ni semina kubwa, ni warsha kubwa ambayo kwamba inamwandaa mfungaji mwaka mzima Aweze kuishi maisha kama haya. Ukarimu alionao ndani ya mwezi wa Ramadhani, aendeshe huo ukarimu maisha yake yote. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamuna ummati ma fi Ramadhan, lau kama umma wangu wangejua fadhila ambayo kwamba zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangetamani Ramadhani iwe ni maisha yao yote. Ndugu Islam, tugusie kidogo katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna anzalnahu fi lailati mubarak, hakika Qur'ani hii tumeiteremsha ndani ya usiku wa cheo au usiku wa baraka, na haya masiku haya ambayo kwamba tuko ndani. Wakad khassa Allah Ta'ala hadhihi al-laila bikhasais minha annahu nazala fiha al-Qur'an jumlatan wahida min lawhi al-mahfuz ila baiti al-izza. Qur'an ambayo kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeteremshwa ndani ya mwezi huu tulivyoguzia, ni kwamba kuna khaswaisi zake, kuna mambo kwamba ni special ambayo yamo ndani ya siku hizi 10. Tutayataja mbili tatu kwa sababu ya muda. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, nazala fil Quran jumlatun wahida, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan hili 10 la mwisho, Qur'ani iliteremka kwa pamoja kutoka katika Lauhil Mahfudh, kutoka katika ubao uliohifadhika, ila Baitul Izz, mpaka katika nyumba ya Izz, mina samai dunia, kwa samaa ya dunia ambayo tunaiona. Thumma nazala mufassalan bihasbi alwaqa'i, Qur'ani hii ikateremka kidogo kidogo kutegemea matukio. Tukio lilikuwa natukia, Qur'ani inashuka, aya inashuka ya kukemea. Kile likifanyika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril, analeta hizo ayat. Fi 23 sana, Qur'ani miaka 23 ikawa inateremka polepole kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasfuha bi annaha khairu min alfi shahr, wasifu wake kwamba Qur'an ndani ya siku hizi, yani Qur'an, yani mwezi wa Ramadhan, Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Siku moja tu ibada ambayo kwamba utakayofanya ama amali ambayo kwamba utakayofanya ni bora kuliko miezi 1000. Ni fadhila kubwa hizo sana. Wasfuha bi annaha mubaraka, sifa ya pili kwamba Qur'an ama usiku huo ni usiku wenye baraka ambao kwamba Qur'an ilishuka. Bi annaha mubarakatu fi kauli ta'ala inna anzalnahu fi lailati mubarak, hakika tumeteremsha Qur'an ndani ya usiku wa baraka kama tulivyokuzia mwanzo. Tatu, yakturu tanazul malaikati fi hadhihi laila, ndani ya siku hizi za mwisho wa Ramadhan ambao tunakesha kwa ajili ya kutafuta usiku wa heshima, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tanazzalu malaika, Mwenyezi Mungu anateremsha malaika, anateremsha malaika wengi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye anajua idadi. Waruh, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja ruh, malaika Jibril alayhi salam, ndio huyo ndio rais malaika, ndio kiongozi wa malaika, pia anateremka ndani ya usiku kama huo, kama aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbi min kulli amr, malaika wanateremka usiku huo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa komandi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamun hiya, inakuwa ni amani usiku huo, hata matla'i alfajr, mpaka kuingia alfajiri. Ndugu Islam, tukeshe kwa ajili ya siku hiyo. Siku hizi ambazo zimebakia ni chache, Tusiwesti kwa ajili ya usingizi mwingi, tufaidika kwazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatughufiria madhambi yetu ikiwa tutajipinda katika ibada. Yaghfiru Allah Ta'ala liman qama imanan wa ihtisaban, kwa ajili ya kusimama siku haya Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehi mja wake ikiwa amesimama kwa ajili ya kutarajia thawabu, basi anapata thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kauli ya Bwana Mtume sallam nyingine anasema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yeyote ambao kwamba atakayefunga mwezi wa Ramadhan kwa imani na kutarajia thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anampa nafasi, chance ambayo ni free card ya kuingia janna kwa ajili ya kusimama na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliuliza Rasulu sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Rasulullah, ikiwa nitajua kwamba leo ndiyo usiku wa Lailatul Qadr nitasema nini? Ikiwa nitajua nikawa na yakini kwamba usiku huu huenda ndio usiku wa Lailatul Qadr nitasema nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuli Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akamwambia soma dua hii usiku wa Lailatul Qadr, ukijua kwamba ndio huo basi soma dua hiyo, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa, e Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa msamaha na unapenda kusamehe. E Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa msamaha na unapenda kusamehe, fa'fu anni, e Mwenyezi Mungu nisamehe, nisamehe madhambi yangu. Hiyo dua hakufunza Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha peke yake, ni dua ambayo kwamba yafaa tuikariri sana ndani ya masiku haya ya Lailatul Qadr. Vile vile pia hadithi ya pili anasema Aisha mama wa Islam anasema qalat law araftu ay lailatin Lailatul Qadr ma sa'altu Allah fiha illa al-afiyah. Mama Aisha radhiallahu anha anasema lau kama ningejua kwamba nikawa nina yakini kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, hakuna lolote ningeliomba, ningeliomba afya au msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio jambo kwamba angeliomba, na ndio jambo kwamba na adhimun kwa maisha Muislamu. Mwisho, kuna itikafu ndani ya siku hizi. Itikafu imeanza ashri al-awakhir kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abi Sa'id, anasema annahu itakafa al-ashr al-awakhir awwal thumma al-wasat thumma akhirahum innahu kana yaltamisu layla al-qadr wa annahu uriha fi al-ashr al-awakhir. Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kukaa itikafu katika kumi la kwanza, akaja akakaa itikafu katika kumi la pili, basi kumi la mwisho akaonyesha kwamba hili ndilo ambao unafaa ukae itikafu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekaa itikafu na akaamrisha wakeze wakawa wanakaa itikafu na yeye, na baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakakaa itikafu wakeze Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wana Aisha radhiyallahu anha anasema vile vile pia inna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawafahu Allah, kwamba alikuwa anakaa itikafu kama nilivyosema mwanzo mpaka Mwenyezi Mungu akamtawafu. Hadithi moja kuhusiana na zakatul fitr, huenda labda tusiwa labda kwa mwandamo mwezi wa Kiislamu anaenda na siku 29 na 30. Ni lazima ni bora tukuzia hangaa hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na zakatul fitr. Zakatul fitr ina hikma mbili ama zaidi. Innaha tahrul saim, zakatul fitr Inatwahirisha funga ya mfungaji. Kutokamana tunapokuwa tumefunga hivi, kuna mambo ambayo kwamba tunayafanya kibinadamu. Kuna mambo kwamba unashtukia umedanganya, umesengenya, umefanya mambo makadha wa kadha. Sisi hatuko maasumu. Basi ile zakatul fitri yako na yangu inatwahirisha ile funga yako, yani inafanya somu yako ambayo kwamba ulikuwa umeifunga, Allah subhanahu wa ta'ala yale mapungufu Allah subhanahu wa ta'ala anakuondolea kwa ajili ya zakatul fitri. Hikma ya pili, annaha muwasatu baina alfuqara wal aghniya. Zakatul fitri ni mafungamano ya huruma baina ya mwenye uwezo na yule ambaye kwamba ni fukara na maskini, ili ile siku ya Eid asiamukie kwanza kuombaomba, anasema lau kama ningekuwa na cha kufurahi ningefurahi. Kwa hivyo zakatul fitri inazimisha ule huzuni wa mfungaji ambaye siku ya Eid amekosa cha kupeleka tumboni. Kwa hivyo at least anakuwa amepata chakula ambayo kwamba kitamstiri siku hii, hata kama siku ya pili ataweza kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini at least atakuwa amepata chakula cha siku ya Eid mchana wake na usiku wake, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Umar qal faradha nabii sallallahu alaihi wasallam, alifaridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaridhisha zakatul fitr au sadaqatul fitr. Waqal, akasema kwamba nani ambao kwamba alifaridhishwa ala dhakarin wal untha, zakatul fitr inatolewa kwa mume na kwa mke, wa kiume na wa kike wote. Zakatul fitr ni wajib au ni faradhi kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal hurri wal mamluk, yule ambao kwamba ni mtumwa na yule ambao kwamba yuko huru anatoa zakatul fitr. Swa'an mina tamr, atoe pishi la tende. Pishi la tende, pishi ni lugha ambayo wengi labda tutaelewa. Kwa mfano wa ukaribu, kilo 2.5 ya chakula ambacho kinaliwa katika mji. Kilo 2.5 ya chakula ambacho kinaliwa katika mji unatoa, unampatia watu wawili hasa ndio wanapewa, maskini na fukara. Kwanza utatangulia fukara ndio zaidi. Fukara ni yule ambaye kwamba hajui atakula nini, hata mwezi wa Ramadhani mpaka sasa hajui atafutari nini. Usiku labda amekunywa maji na hesabu ya iftar hana habari. Huyo ndio mtu ambaye kwamba ni fukara. Na maskini ni yule ambaye kwamba anaweza kupata 10 lakini mahitaji yake yanahitaji awe na 20 bob. Yani anapata cha anacho kidogo lakini hakitoshi familia yake. Basi huyo ndio mtu ambaye anaitwa katika mujibu wa sharia, huyo ndio maskini. Kwa hivyo hao ndio watapatiwa first priority, wapewe zakatul fitri. Ama wanazuoni wengine wanasema wote ambao wametajwa katika aya innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, watu wanane wale wanaweza kupewa, lakini wale ambao kwamba watapewa front line ni wale wawili, fukara na maskini. Kwa hivyo jambo hili ndugu Waislamu, watu wengi Waislamu wengi tunazembea ikifika kutoa zakati fitri, tunakuwa ni wavivu kutoa. Kwa hivyo tufanye bidii jambo hili, tujue kwamba ni sehemu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ili tupate fadhila zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa sunaqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa fastaghfir innahu huwal ghafurur rahim wa bil karim. Alhamdulillah.